Ndio, bwana michezo mwenzetu, lugha nyepesi unasema mafi shughuli, yani shughuli imekwisha. Hivyo ndivyo ambavyo wanasema Waarabu wenye lugha zao, lakini sisi tunasema mambo bwana yamekwisha. Karibu kuna show za Data Sports. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita sisi kwa umefanya vizuri mno, lakini siko peke yangu, kulia kwangu niko na Zela Friji Bovu Davni Pasco, friji lake ligandishi. Tutakwenda kusikia hapa mambo mengi na mazuri juu ya swala zima la kuachwa kwa Jobe ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mkeka mzima wa wachezaji ambao wanakwenda kuachwa ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Jobe na Simba mafi shughuli, hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuzungumza, lakini kabla sijazungumza chochote na ndugu yangu hapa David Pasco, wacha nikupe taarifa njema kutoka Kipingo Enterprises. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza nyumba yako iendelee kuwa bora miaka na miaka. Huenda sehemu uliyojenga ina changamoto bwana, kuna asili ya chumvi, magadi, lakini pia una kisima chako kinavujisha maji, yani ule ukuta wa kisima unashinda kuhimili presha ya maji, lakini umejenga mjengo wako wa kisasa bata ionekane, lakini mvua ikinyesha ndani unaogelea kama kambale. Kama itoshi, umepiga zege lako la maana, lakini mvua ikinyesha ile zege inapitisha unyevunyevu, ukiwa ndani unaona juu pameloa. Ya bana, kamata dawa nzuri mno ambayo unaweza kuskimu kwenye hayo maeneo ambayo nimeyataja. Inaitwa Keep Seal Finish PVA kwa ajili ya kulinda nyumba yako, muonekano wa nyumba yako na nyumba yako endelee kuwa bora na yenye mvuto zaidi. David, mambo vipi bro?
Bwana salama.
Uko njema?
Uko vizuri?
Mambo yanakwenda fresh?
Mimi niko bie bwana.
Yako vizuri?
Sana sana sana.
Bana Jobe mafi shughuli.
Mafi shughuli. Mafi shughuli.
Bwana David, tuanzie hapo kwa Jobe. Ilikuwa ni swala la muda kuachwa ama Simba kama vile wamekurupuka kumwacha Jobe striker la boli, striker la mpira hili. Alafu tutazame pia nyota wengine ambao wanakwenda kuachwa kwa zile nyepesi nyepesi ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kijiti ni cha kwako David Pasco.
Kwanza kwa nini useme unadhani Simba wamekurupuka kumwacha Pa Omari Jobe striker la magoli?
Kumwacha Jobe ama ni nyakati sahihi? Kwa sababu watu wameanza kuachwa muda.
Kwangu kwa sababu
John Raphael Bocco ameachwa muda, ilikuwaje ngumu?
hii ilikuwa ngumu, hii ilikuwa ngumu. Hii ilikuwa ngumu, unajua wamempa Jobe mkataba wa miaka 2 na ameingia dirisha dogo.
Okay. Yes.
Na wakati huo bado hata msimu mmoja tu hajamaliza.
Very sure.
Bado kuna mkataba mwingine ambao anatakiwa utumikie mwaka mmoja na nusu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo fedha ambazo Jobe alikuwa na demand kwenye kuvunja mkataba ni fedha nyingi sana, ambazo hata kama unakumbuka alizungumza Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, kwamba mkataba alioingia na Jobe ni mgumu, sio mkataba rahisi kuuvunja, kwa sababu mkataba ulikuwa una minofu ya pesa.
Yes. Yes. Yeah. Na hapa unaisifu management ya Jobe.
Kwa sababu waliwaaminisha Simba hii mali, na of course mchezaji akiwa huko alikuwa kidogo anaonyesha, lakini alikuwa anacheza ligi gani?
Yes. Very sure.
Amecheza huko Kazakhstan. Huyu ni raia wa Gambia. Sasa amecheza Kazakhstan huko, ukiangalia ligi yao haina ushindani, lakini amewaaminisha.
Okay. Ndio.
Na Simba kipindi hicho alikuwa na haha kwa approve watu mara baada ya kumwacha Onana pamoja na nani Baleke pamoja na Mozi Phiri.
Yeah.
Sasa walikuwa wanataka wapate mastriker ambao wanakuja kureplace nafasi kwa haraka sana.
Yes.
Wanampata Jobe sokoni, wanamvuta. Wanampata Fred Michael sokoni, tena Fred walimnunua. Jobe walimpata free agent.
Okay.
Sasa yule Fred alivunja mkataba. Sasa angalia kitu kimoja. Mchezaji amecheza nusu msimu, bado ana msimu mmoja na nusu. Mchezaji ana pesa nyingi ambazo anatakiwa alipwe mshahara pamoja na mabonus zake.
Yes.
Kuvunja mkataba ilikuwa changamoto kwa sababu Simba walikuwa wanatamani wakae chini na mchezaji wakubaliane, bana, wewe umeshindwa kutuonyesha ubora wako, punguza, tukuvunjie mkataba, punguza, tuishi vizuri, kila mmoja aishi maisha yake. Mchezaji anasema mimi nataka pesa yangu yote, mkiona mimi sifai, mimi nipeni pesa zangu zote za kuvunja mkataba, nitembee mbele. Ndio maana ilikuwa imechukua sana hiyo time. Lakini wachezaji wengine wengi wengine ukiangalia asilimia kubwa walikuwa wamemaliza mikataba.
Yeah. Yes.
Wengine wamevunjiwa. Mtu kama Bakari Sare amevunjiwa mkataba, yeye hakuwa na usumbufu sana.
Yeah.
Kina Kanuti ashamaliza mkataba, ameachwa. Unafahamu Enoch Inonga Baka Varane, yeye wamemuuza kule Farabat, wamekunja zao milioni kama 500.
Yes.
Ukiangalia wachezaji wengine ambao wameondoka kama Louis Miquissone, yule Louis Miquissone alikaa naye mezani wakamalizana naye, bwana, kila mmoja aende.
Haya, Saido Ntibazonkiza hawakutaka kumuongezea nini mkataba.
Yes.
Kwa hiyo wachezaji wengi walikuwa wanaondoka wakiwa wamemaliza mikataba, wengine wamekubaliana kiurahisi kabisa, wachezaji wameondoka.
Mkataba, okay.
Kwa Pa Omar Jobe ilikuwa kuna mtiti, kwa sababu yeye kwanza ana demand fedha nyingi sana kwenye kuvunja mkataba wake, na ndio mchezaji pekee ambaye hajadeliver, hajafanya chochote kwenye ligi.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kile ambacho amepata kutoka Simba na kile alichokiproduce yeye kama mchezaji, hakuna kabisa uwiano, kwa maana ameproduce kitu kidogo, lakini ame earn kitu kikubwa sana.
Amepata kikubwa.
Na hivyo ndivyo ambavyo biashara kubwa zinafanywa na wasomi.
Very sure.
Unajua nyuma hawa wachezaji wengi mara nyingi hawa Afrika Magharibi wapi wamekuwa na akili kubwa hasa kutafuta management ambayo ina uelewa wa kusaini mikataba.
Yes. Yeah. Very sure.
Hausaini mkataba kichwa kichwa, unasaini mkataba miaka miwili kama vile, hata kama hujamfanyia majaribio. Yaani to me kama Jobe yule wangemfanyia trial, wangegundua mapema kwamba hii njemba hii tumepigwa hii.
Ndio.
Mapema tu wangejua mafi shughuli, wangeachana naye.
Ndio.
Kama wachezaji wengi tu ambao washawahi kupita, kina Junior Lukosa, kina Peter Mduha na wengine. Lakini huyu mwamba ameaminishwa tu kwamba bup, ingia kaanze kucheza mpira.
Yeah.
Mwanzo na rasta zake akaanza kuonyesha onyesha na nini, lakini baadaye mavi shughuli, ngoma imekataa, aliponyoa zile nywele, mpira hakuna. Leo Simba ametangaza. Unajua mapema sana walitangaza kuanzia saa 5 saa 6 kwa sababu leo saa 9 watawapa wana Simba taarifa nzuri ambayo walikuwa wanaisubiri kwa muda mrefu, au walikuwa wanaitegemea kwa muda mrefu.
Yeah. Ndio. Ndio.
Taarifa ambayo sasa imekuja, watu walikuwa wanaamini labda Simba wanaweka chuma kweli kweli, labda Mpanzu nini?
Wanatambulisha mchezaji Elie Mpanzu labda anatua pale, watu wanapekua kila muda, wanaambiwa mpaka nani akaunti ilikuwa ina jam.
Labda Mpanzu nini? Wa hapo ile hapo inajaa mwe. Sababu kila muda watu wanaangalia ni Mpanzu nini au Feitoto nini? Hapo anakuta eti Jobe ameachwa.
Alafu anakutana Jobe, thank you.
Then mashabiki wamemind sana, nimepita kwenye page kule wanasema sasa ndo nini yani?
Ndio.
Yaani story ya Jobe ndo story kubwa kushtua watu. Sababu tunategemea labda awekwe mchezaji wa maana asajiliwe hapa, lakini Jobe ni mchezaji ambaye hajaonyesha kitu, na ndio taarifa ambayo wana Simba wengi pengine walikuwa wanatamani kuona mwanzo kabisa yeye ndo anaachwa na vitu kama hivyo, lakini hatimaye leo ndoa yao imefikia tamati.
Yes.
Mchezaji anaondoka akiwa hana rekodi nzuri ndani ya Simba, na Simba wamekubaliana pande zote mbili kuweza kuvunja ule mkataba.
Yeah.
Wamempa pesa zake, mwamba ameondoka.
Ndio. Bana, ni Jobe huyo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hatimaye amefika makubaliano mazuri ya pande zote mbili na thank you imehusika kwa mchezaji husika ambaye sasa hatakuwa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika kushiriki mashindano kadha wa kadha, ligi kuu ya soka Tanzania bara CRDB, lakini kombe la shirikisho barani Afrika lakini tusisahau pia Mapinduzi Cup. Kwa hiyo Jobe yeye hatakuwa sehemu ya hayo mashindano na mashindano kadha wa kadha ambayo tumeyasahau kama ngao ya jamii ama ngao ya hisani. David Pasco, lakini kuna taarifa labda kwenye friji lako watu wanataka kujua, mbali na Jobe kupewa thank you ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji wapi wengine ambao huenda tukatarajia kuwakosa kabisa ama wasionekana kwenye kikosi cha Simba msimu huu ambao unatarajiwa kuanza nadhani tarehe 16 ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Ndio. Kwa Simba kama vile wamemaliza kazi, kwa sababu ukijaribu kuangalia wachezaji ambao walikuwa targeted kwamba kuachwa au kuwavunjia mikataba tayari wameshakamilika.
Yes. Okay.
Mchezaji ambaye alikuwa anatarajiwa sana ni Babacar Sarr, Sadio Kanouté ambaye ashatajwa au tayari wameshaachana na Simba.
Yes. Ndio.
Bakari Sari pamoja na Kanouté tayari shughuli yao imeisha.
Ndio.
Mwingine yuko anatajwa ni Willy Essomba Onana.
Yeah.
Lakini Simba wamefikiria mara mbili, wakaona Onana sio dhahabu ya kuitupa, bado haijaprove kile ambacho alikuwa nacho.
Okay.
Wakasema wampe second chance waweze kumuona Willy Essomba Onana atakuja kufanya nini katika msimu huu wa ligi, na wakamtumia tiketi.
Yes. Ndio.
Mwamba amerejea, kwa hiyo Mwamba anasafiri zake kwenda wapi? Kwenda nchini Misri, Ismailia, kwa ajili ya kambi. Kwa Willy Essomba Onana still bado yupo Simba, haendi popote. Ukiangalia wachezaji waliosalia sasa hivi wote wako Misri na wanaendelea na kambi. Kwa upande wa wachezaji wa kimataifa Jobe pekee ndio alikuwa anasubiriwa. Sababu ukiangalia mpaka sasa hivi wachezaji wa kimataifa ambao wameshaachwa ni Saido Ntibazonkiza, Luis Miquissone, sawa sawa Henock Inonga Baka, Sadio Kanouté, Babacar Sarr, lakini ukiangalia leo ni Pa Omar Jobe, si ndio?
Yes.
Kwa upande wa wachezaji wa kimataifa wameshafika 6 mpaka sasa ambao Simba wameachana nao.
Yes.
Kwa hiyo kwa upande wa Simba, kwa upande wa wachezaji wa kimataifa wanawaza sasa hivi kuhusiana na Aubin Kramo ambaye wana mpango wa kumpa kwa heri moja kwa moja, kwa maana kumvunjia mkataba au kumpeleka kwa mkopo timu ambayo Mchezaji mwenyewe anaweza akachagua timu gani anataka aende kwa mkopo.
Ndio.
Lengo la kumpeleka kwa mkopo ni kwamba wanataka aka renew au aka renew mkataba, yaani aka renew kiwango chake au akaijiimarishe zaidi.
Yes. Akaimarike zaidi. Yes.
Anapojiimarisha zaidi, Simba anakuwa tayari kwa ajili ya kumrejesha na kumtumia kikosini kwao.
Okay.
Lakini kuna pande nyingine kwamba Simba wanataka waachane naye mazima, kwa hiyo wako mezani bado wanadiscuss wafanyeje. Lakini wakati huo mchezaji hataki kutoka bwana. Mchezaji ana mkataba bado na Simba wa kutosha, kwa hiyo yeye bado anatamani kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba. Lakini mbali ya hivyo pia mchezaji amewambia viongozi wa Simba kwamba yeye amesajiliwa Simba, ameumia, akatibiwa, ashakula pesa za Simba sana, mishahara na nini. Anataka sasa hivi amepona aendelee kukiwasha, anataka awaonyeshe Simba kile ambacho wao walimwamini wakamsajili. Lakini Simba wanasema wao hawawezi wakatake risk kumbakisha mchezaji ambaye tayari alikuwa na majeraha, amepata majeraha mazoezini na hajawahi kutumika klabuni.
Yes. Okay.
Kwa wako tayari kumpeleka kwa mkopo au kumwacha mazima.
Okay.
Lakini Aubin Kramo yeye amepata tayari ofa nyingi sana, kama ASEC Mimosas pale pale nyumbani wanamhitaji timu yake ya zamani, Union Sportive Monastir ya pale Tunisia ambao walicheza na Yanga kwenye michuano ya kombe la shirikisho nakumbuka.
Yeah. Yeah.
JS Kabylie ya pale Algeria ambayo inanolewa na kocha sasa hivi Abdelhak Benchikha pia wanamtaka, kwa sababu Benchikha
Benchikha bwana. Na Benchikha pia amebeba nyota ambao amefanya nao kazi.
yeye ashabeba Kanuti tayari, anamtoa Babacar Sarr.
Ametoa Kanuti na anamchukua Babacar Sarr.
Sasa anamtaka pia, hata Onana angeachwa kwa sababu Onana alishapata nafasi ya kwenda Super Sports United ya pale South Africa.
Aubin Kramo. David, kukatishe kabla hujaendelea, hao wachezaji Benchikha wakati huko Simba alikuwa anasema anaferi kwa sababu ya wachezaji walioko Simba ni wachezaji wa kawaida, yani viwango vyao vile ni daraja la kawaida mno, umeelewa vizuri. Lakini yeye mbona na ukubwa wa jina lake, ukubwa wa timu ambayo anaifundisha, bado anamulika hawa wachezaji ambao alikuwa hawatumii ama akiwatumia anakosa matokeo na anawabagia zigo kwamba nina wachezaji wa kawaida, ndo anataka kwenda kuwatumia.
Ndo uelewe kwamba kocha anaweza akaja akakuharibia timu yako, au kocha anaweza akaja kushusha, sababu hawa makocha wengi kutokea Afrika Kaskazini mara nyingi hawana mapenzi ya dhati na vilabu hivi vya ukanda wa Sub-Saharan, kwa maana kwamba wao hawapendi kuona hizi timu zinachipuka zaidi au zinafanikiwa na kuenda mbali, sababu unaangalia makocha wengi wanaotoka huko Morocco, sijui Misri na kwingineko, wakishaona timu imeenda ipata mafanikio, huwa mara nyingi wanakuwa na sababu nyingi za kuondoka.
Imekaaje? Okay. Yes. Very sure David. Zinafanikiwa. Yes.
Wasikia tu bwana, mimi nataka kukaa karibu na familia yangu.
Yes.
Yaani hapo ameona hiyo timu ambayo anaifundisha Afrika Mashariki inaenda, yani inaenda. Kwa hiyo wao waga hawanaga na wasema hawana ule uzalendo wa kuonyesha zaidi kwenye hizo timu. Sasa Benchikha ni kocha bora Afrika. Ukiangalia aliingia kwenye kategori hadi tatu bora ya kuwania tuzo ya kocha bora, ingawa kwenye upande wa ngazi ya vilabu yeye ndo alikuwa top.
Yeah.
Hakukuwepo na kocha mwingine ambaye alikuwa anawania naye, lakini akachukua Aliou Cisse kwa upande wa timu ya taifa ya Senegal.
Ndio.
Sasa hiyo ni timu ya taifa. Kwa upande wa makocha bora Afrika, kwa upande wa ngazi za vilabu ni yeye Black Benchikha.
Yeah. Vilabu, yes.
Ameenda Simba, wachezaji aliokuwa nao wengine alikuwa hawatumii, anaona hawafai,
Alikuwa anasema yani Simba wachezaji wake hawana ile quality na ile level ya kuwapambania.
hawana ile quality anayotaka ya kupambana. Yes.
Lakini sasa ndo anawakamata hao hao anawajaza kule.
Sasa yeye yuko Algeria, yuko JS Kabylie. Tena mbaya zaidi Kanuti ndo alikuwa hamtumii kabisa.
Yes.
Alikuwa anamtumia Kanuti kwa kidogo sana, na mpaka watu wakajiuliza kwa nini amtumii Kanuti. Babacar wakati anaingia, Babacar unajua ni usajili wake, yeye ndo alimpoint.
Yes. Yeye ndo alipendekeza kwamba huyu namtaka huyu, nishafanya naye kazi.
Na sasa akawa anampa nafasi sana Babacar kuliko Kanuti. Hata nafasi Simba magoli mengi alikuwa anapitia Babacar. Babacar alikuwa ana tabia kupanda juu, anachelewa kurudi kukaba. Sasa mwisho wa siku Kanuti alikuwa hapa nafasi. Leo yeye ameona lulu mapema ameipeleka iko kule, na utambulisho wake ni mkubwa kuliko wachezaji waliosajiliwa pale.
Yeah. Ni kweli.
Haya, angalia sasa hivi anamtaka Babacar Sarr. Hivi karibuni tu atamtangaza. Lakini pia alikuwa anamtaka Willy Essomba.
Ona.
Pia alikuwa anamtaka huyu mwamba sasa hivi anaotajwa Aubin Kramo. Sasa Onana mwenyewe alikuwa amtumii, alikuwa anampa nafasi ndogo sana, lakini yeye anamtaka kule. Kwa nini? Alikuwa anawadhoofisha ndani ya Simba kwamba hawajui kitu, lakini anatamani awe nao kule akawa improve zaidi wao wachezaji bora. Sasa mara nyingi pia vilabu vyetu viangalie hawa makocha upande wa Afrika Kaskazini huwa wanaangalia for their own benefit, yani hawaangalii kwamba ninyi mnataka muende wapi.
Yes.
Wao wanaangalia sisi weupe tunataka tuende wenyewe, tuteke soka la Afrika, Morocco, sijui Algeria, sijui Misri, wanataka wateke wao wenyewe.
Ni kweli. Yeah.
Ndio maana hata wachezaji wengi wanaotoka Afrika ukiangalia Sub-Saharan wenye ngozi nyeusi huwa hawawiki sana wakienda Uarabuni. Kwa nini? Hawapati sana hizo nafasi, lakini pia hata zile hospitality, ukarimu hawaupati sawa Compare na wachezaji wazawa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinatokea kwa makocha wengi. Sasa hivi anawataka hawa wa Simba ambao walikuwa wanaonekana wabovu.
Yeah.
So to me issue ya Jobe kuondoka kuachana na Simba ilikuwa ni karata ambayo Simba alikuwa anaisubiria ya mwisho, na wamefanikiwa kwa sababu sio mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kuipambania jezi ya Simba, na aliyobaki sasa ni Fred Michael Kuban ambaye yeye ndo alikuja naye kwenye dirisha dogo.
Okay. Very sure.
Yeye je, ataonyesha? Asipoonyesha Simba ako tayari kuachana naye kwa sababu hawatakuwa wanasubiri tena mchezaji kwa sasa.
Ndio. Bana, unapotaka kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania ni rahisi mno kama utaamua kutumia Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania kwa gharama nafuu, yani kitonga mseleleko, lakini kama itoshi gharama zake ule mtee ni wa bei nafuu mno. Jaribu na Jaba ili uweze kujionea tofauti. Unasubiri nini? Muda ni huu wawe kufanya maamuzi. Bidhaa zako za nyumbani, maofisini na kwengineko zisafirishe bwana, alafu ufurahie. Usipigwe pigwe tena mara uingie Kariakoo Tandika agiza mwenyewe kutoka China. Mimi naitwa Nicholas John, King of the Test. Leo tumezungumza taarifa ndogo tuna fupi juu ya mwamba huyo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuachwa katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Maneno mazuri yalizungumzwa naye David Pasco, nyuma ya kamera yuko Odo Nuru. Itoshe kusema wailalika masalam.